Kumjua Mungu ni kuishi na Mungu muda mrefu, unaelewa? Umeelewa? Kwa hiyo namshukuru Mungu, Mungu akanitumia sana 2006, 2007, 2008, 2010. Mtoto wa ajabu wa Kikristo, mtoto wa ajabu anatabiri, unaombea wagonjwa, watu wanajaa, wananiogopa, wanakimbia. Kuna namna pia nimezaliwa, lakini sijaelezea huko kwa sababu lengo langu sio kuelezea historia ya maisha yangu. Lengo langu nadokeza ili kuna mahali naelekea, nataka uelewe. Amen. Sasa 2010, 2011 Bwana Yesu akaniambia acha, simama sasa Tukuyu basi. Nilianzia Kyela ikaishia Tukuyu. Namshukuru Mungu nimeelewa na Wamoravian. Mimi nilikuwa Mpentekoste ambaye ninaelewa chini ya Wamoravian. Moravian imenitunza. Huduma yangu ilikuwa sehemu inaitwa Tukuyu, wilaya ya Tukuyu, wilaya ya Rungwe, eneo linaitwa Katusio. Amen. Katusio ndio lilikuwa eneo la huduma yangu. Yes. Kwa hiyo namshukuru Mungu. Watu wa Tukuyu wanakumbuka, watu wa Kyela wanakumbuka, watu wa Mbeya wanakumbuka. Nimezunguka sana Dar es Salaam hii kuombea wagonjwa kipindi hicho nilikuwa nasafirishwa. Kwa hiyo naamini wengi sana wanakumbuka, lakini pia nina watoto wangu wengi sana wa kiroho Dar es Salaam, yani nchi nzima nimezaa watoto wengi sana wakati ule, kwa sababu Bwana alinitumia sana. Kwa 2011 Bwana akaniambia basi, acha hapa sasa, imetosha, hama. Nakumbuka nilikuwa na mwinjilisti wangu mmoja anaitwa Ima. Kaambia Ima, bwana, mimi Mungu ananiambia imetosha hapa, inatakiwa nihame. Uhame wapi? Kaambia mimi naondoka naenda Njombe. Nilikuwa na mwanangu Njombe hapa anaitwa Solomoni Mwaruswaswa. Mwanangu kabisa wa kiroho huyu. Nimempa sala ya toba, nimembatiza. Mwanangu yupo. Namshukuru Mungu mpaka leo niko naye. Namshukuru Mungu, nikamwambia mwanangu, bwana nakuja Iringa. Yeye alikuwa anakaa Njombe. Kivipi mtumishi? Nahamia Iringa. Huduma Mungu ameniambia basi nakuja hapo. Kumbe sasa kuna namna mbinguni sasa wanatengeneza mchoro namna ya kunifikisha sehemu ambayo Mungu mwenyewe anataka nisimame kwa wakati mwingine. Kwa hiyo mara ya kwanza niliitwa, nilimuona Yesu akanijia kwa namna ya pekee ambayo nitakuja kuelezea siku nyingine, na kunibadilisha na kuwa mtoto wa ajabu ndani ya taifa la Tanzania. Ingekuwa siku hizi ungeona mashort clip mengi, watu wamejaa, watu wananisonga songa, watu wanafunguliwa, lakini kwa sababu kipindi hicho kulikuwa na watu na mambo ya magazeti ni ngumu sana. Lakini niliwahi kuwa mtoto wa ajabu kama mnavyoona huyo mtoto anayehiti kwenye mitandao. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa sababu ni mwaminifu kwa watu wake. Ikabidi nisafiri. Nikasafiri, nimeenda Njombe, nikaanza kukaa hapo Njombe, nikamwambia mwanangu, bwana, nasikia tu niache kwanza, ila sielewi nini nifanye. Kweli mtumishi, kwa sasa sitafungua tena huduma huku. Nilikuwa na huduma yangu inaitwa Group of Prayer ambayo ilishaanza kupanuka, namshukuru Mungu tulikuwa na watu wengi sana sana sana. Tunavyojua tena watu wanafuata sana miujiza. Kwa hiyo Mungu akiwa anafanya, hakika wanapata watu wengi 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 sana. Kwa hiyo namshukuru Mungu, Bwana alinitumia, nikawa na watoto wengi, tukawa na matawi na maeneo mengi. Tuna sehemu inaitwa Mbambo Tukuyu, watu wanakumbuka Mbambo. Mbambo nilikuwa na watoto. Kulikuwa na sehemu inaitwa sijui nani Ndubi, nilikuwa na watoto Tukuyu mjini pale, ushirika mle Mpombo, kuna sehemu inaitwa Mpombo, nilikuwa na watoto maeneo mengi sana, nimeshasahau, ni muda mrefu kidogo. Kwa hiyo Mungu akaniambia acha, lakini acha sijui anakonipeleka sasa. Na mimi kwa sababu nimeitwa na Yesu, aliyeniita hawezi kunipeleka eneo ambalo halinistahili, kwa sababu duniani mimi sikujua kuwa nitazaliwa, nimejikuta nimezaliwa. Haya, Mungu amenilea. Wazazi ndio kama nilivyosema hawajachukua nafasi kubwa sana ya kunilea. Kwa hiyo Yesu nikawa si nisemeje, mtu ambaye anaweza kuniambia acha au twende, kaa chini, simama, ni Yesu tu. Kwa sababu kwenye maisha yangu aliyenitunza 100% ni Yesu tu. Na alinisuka yeye mwenyewe ili niweze kumheshimu vizuri. Kwa hiyo akanitengeneza tangu utoto wangu. Mwanzo sikuelewa, nilikwambia nilikuwa nachukia, najisikia vibaya, lakini baadaye nilikuja Alikuwa ananiandaa kumtegemea kwa sababu yeye anataka nitengeneze kuwa mtu fulani baadaye mkubwa sana. Sasa baada ya kuacha nikasimama huduma huku naendelea, naona vizuri, naona na macho kabisa na naweza kuombea wagonjwa wakafunguliwa, lakini nikawa nimesitisha kuendeleza huduma. Tumehamia pale Njombe, nimekaa Njombe, baadaye nilikuwa naimba. Wakati huo nilikuwa naimba, lakini sikuwa naimba hivi. Sikuwa naimba hivi. Kwa hiyo nikasema sasa wakati huu nimetulia, nitafanya nini? Acha niendeleze hii kazi ya kuimba, kwa sababu nilikuwa naimba lakini huku naendelea na huduma. Ninaimba tangu mtoto, lakini sio hivi ninavyoimba leo. Leo utaelewa kila kitu, utaona. Namshukuru Mungu. Nikaanza kurekodi. Nimefanya albamu yangu ya kwanza pale Njombe, chini ya producer Moses Loe, kama nimesahau jina, lakini nikafanya albamu ya kwanza hiyo, Ningelikuwa Mungu. Baadaye nikaibadilisha, nikairekebisha zaidi, ikaitwa Nimeokota Jina. Utaona hapa mwanzoni mimi sikuwa naimba hivi. Nilikuwa naimba mfumo wa Boni Mwaitege, nilikuwa naimba kama Mwansasu hivi, nikawa naimba, nilikuwa napenda sana Abiudi Mishori. Utaziona hizo nyimbo kama Mungu atatusaidia kuzipata. Nataka uone leo Anointi wa kwanza na Anointi huyu amebadilikaje. Sasa wakati huo sikuwa najua Mungu anataka nini. Nikiwa Njombe pale kuna mambo nikawa nayaona. Nikawa naona kama usiku nimekaa na mtumishi wa Mungu Rose Muhando ananifundisha kitu lakini sielewi ni nini. Naamka. Nikamwambia mwanangu, bwana kuna kitu naona. Kitu gani? Naona kama Rose Muhando niko naye ananifundisha. Ambia umemwaza? Nikamwambia hapana. Hapana mtumishi bwana. Anambia hapana, hii si kawaida, kuna kitu. Nikaona mfululizo sana. Nikaona. Baadaye tukaona tunajua kawaida. Pengine unaona tu, kumbe kuna mahali Mungu ananipeleka. Kuna mahali Mungu ananipeleka. Baadaye namshukuru Mungu nikatoka sasa hapo, nikawa natamani albamu yangu niliyoifanya nije niilete sokoni sasa isambazwe. Na kupeleka haraka haraka ili nifike pale ambapo mimi nataka nifike. Nifike pa yule mtoto wa Rose Muhando aliyemsikia sana. Mtoto wa Rose Muhando ili uelewe. Baadaye namshukuru Mungu nikatoka Njombe nikaja Dar kusambaza albamu yangu. Hapo nimesimamisha huduma. Sasa nimeshapishana na watoto wangu. Kwa hiyo wanangu wakakataa. Sisi tunavyomjua yule mtumishi Esau tunayemjua, Nabii Esau ambaye anaombea wagonjwa, waliopooza wanafunguliwa, matasa wamezaa, haiwezekani. Unaenda kujiaibisha. Mtumishi unajiaibisha, waimbaji unawajua. Yaani tulikuwa tunawalika waimbaji mpaka unawasema kila siku, waimbaji badilikeni, tengenezeni njia zenu. Leo na wewe unaingia kuimba. Nikamwambia wanangu, hamtanielewa kwa sasa, lakini najua kuna wakati mtanielewa. Ni Mungu hajaniambia ni nini anataka kufanya kwangu, lakini kaniambia nisimame kwanza. Kwa mimi kitu ambacho tutagombana mimi na wewe ni kuniambia niache ambalo Mungu ameniambia nilifanye. Kwa hiyo nilikuwa sielewi juu ya Bwana, sikuelewi kabisa. So nikamwambia sawa, tukaachana. Wakasema hatutakusapoti. Wapo walikuwa na fedha zao. Yupo mtumishi wa Mungu mmoja anaitwa Wanu Mwaliaje. Alikuwa ndo mtu wa kipaumbele sana kukataa. Mtumishi hapana. Kwa kweli kuimba mimi siko upande wako kabisa. Rudi kwenye huduma yako. Kuna nini kimetokea? Kwa nini umeacha? Wanu Mwaliaje, mtumishi wa Mungu, jembe la Yesu hili. Kwa nini? Nilikuwa na mwingine anaitwa Solomoni, huyu naye msema Solomoni, naye alikuwa hayuko tayari. Kwa nini? Kwa sababu walikuwa wanaijua huduma yangu, walikuwa wameona mambo makubwa sana. Jamani, hivi nilivyoeleza, yani hata robo haifikii uhalisia. Yani nimeeleza kawaida sana kuliko hata nilivyokuwa. Kwa hiyo wao wanaelewa, na watu wanaonifahamu, wanaonikumbuka hapo wanajua kwamba Mungu alinitumia kwa namna gani wakati ule. Mtoto mdogo, lakini Mungu alinitumia sana. Watu wanajaa, barabara zinafungwa, ninawekwa juu ya makontena ili nionwe na kila mtu. Namshukuru Mungu, wakati huo ukapita. Kwa hiyo mimi nikasafiri, nikatengeneza album ya kwanza inaitwa Nimeokota Jina. Nilikuwa naimba style ya Boni Mwaitege, nimepiga wimbo huo Nimeokota Jina, imepigwa takeo zuri sana wakati huo. Nikafanya album, nikaja Dar. Kumbe sielewi Mungu ananileta huku ana makusudi. Nimefika Dar, Nikatafuta wasambazaji, nikamuona Mamu, kipindi hicho wanamuita Umoja wa Vision. Sasa hivi ni miaka mingi walikuwa wanamuita GMC. Nimempa Mamu, baadaye Mamu akasema bwana kidogo ina shida. Nikapeleka kwa Msama ina shida, nikapeleka Mbogo ina shida. Tafanyaje? Au kweli nimeacha wito? Au kweli kwa sababu nimeacha huduma, lakini mbona sijajiachisha? Kumbe Mungu ana makusudi. Baadaye nikasema basa kuliko kurudi mkoani, acha nijifiche hapa Bagamoyo. Namshukuru Mungu, nikatulia Bagamoyo hapo, kuna sehemu inaitwa Mapinga. Nikakaa hapo kwa mwanangu mmoja wa kiroho kutoka Tukuyu anaitwa Karikene, kutoka Tukuyu sehemu inaitwa Masoko. Watu wa Tukuyu wanaelewa Masoko. Huyu mtumishi wa Mungu alikuja akaolewa hapo. Kwa hiyo alikuja akaolewa hapo, mimi nikaja sasa acha nitulie kwa mwanangu, nisubiri atakalo niambia Bwana kwa habari ya kazi yake. Kwa hiyo nimekaa hapo Bagamoyo, nimekaa kama miezi kadhaa hivi. Sasa nikamwambia ninaomba, sababu najijua nikikaa eneo nikianza kumwombea mtu mmoja akafunguliwa, atamwambia mwingine, atamwambia mwingine, atamwambia mwingine. Kwa hiyo sasa watu wataanza kujaa. Na mimi sitaki kwa sasa nianze kufungua huduma, sitaki. Kwa hiyo nikamwambia naomba usiwaambie watu. Tumisha haiwezekani. Siwezi kukaa na mtu kama wewe afu siwaambii watu. Naambia basi nakuomba. Sitaki kuendelea na hii kazi. Hapana. Namshukuru Mungu. Tukiwa hapo Bagamoyo, akamwambia mtu mmoja wa kisukari, akapona. Wakaambizana, wakaambizana hapo Bagamoyo hapo. Watu wakaanza kujaa kwenye nyumba ya mtu. Walijaa sana watu. Walijaa mno watu mpaka wachungaji akaweka umoja. Huyu anatuharibia, anachukua washirika wetu. Vipi? Katoka wapi? Kama unavyojua huduma zetu za kinabii zinapigwa vita sana. Japo nilikuwa sipendi kujipublish kama nabii. Kwa hiyo baadaye nikahama, kaja nikahamia Mbezi Beach, sehemu inaitwa Makonde, Mwembeni. Nimekaa hapo nikiwa sasa na albamu yangu hiyo ya Nimeokota Jina, lakini namshukuru Mungu hiyo albamu yangu ikawa imepokelewa na kampuni moja inaitwa Mwamakula. Kipindi hicho ilikuwa inasambaza CD za watu, na wakati huo nakumbuka wakawa wamefanya kazi ya mtumishi wa Mungu baba yetu Mwasumbi. Albamu yake ile ikawa imeingia sokoni ikiwa ni mfumo wa video. Kwa hiyo nikawa nimeongea nao, wakawa wamepokea albamu yangu. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa mara ya kwanza sasa albamu yangu ikaingia sokoni. Ikaingia sokoni, nikafurahi sasa, sasa kazi itaendelea.